Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Je, bana mambo vipi kama mwanafamilia wetu ambaye unatufuatilia right now katika YouTube channel yetu ya BinaTV. Bana, as you can see leo tupo hapa Warehouse Masaki kwa ajili ya usiku wa Mr. T Touch. Bana, kama unavyoona list ya wasanii ni wengi sana. So leo nimebahatika kukutana na moja kati ya msanii ambaye ni background lakini pia yupo kwenye new generation, anajihusisha na masuala ya muziki. Nitapiga naye story mbalimbali hapa. So unachotakiwa kufanya ni kutusikiliza tu, ana mengi ya kutuambia leo. Bana, mambo vipi bro?
E bana, poa sana, poa poa sana.
Uko poa eh?
Niko good, niko vizuri, yani yawiza sana.
Hivi asiyekufahamu sasa hivi kwa majina yako matatu unaitwa nani?
Oi, naitwa Somanda mwenye mvuto TZ. Ndo majina yangu hayo mzee wangu.
Hilo Somanda ni jina ambalo umepewa na wazazi wako au?
Yes, ni jina ambalo nimepewa na babu yangu ambayo ndio chifu. Amenipa jina hilo, amenibatiza kama Somanda, nimelisi mikoba yake babu yangu.
Unavyosema kwamba mwenye mvuto TZ unamaanisha kwamba nini?
E bana, hata wewe una mvuto pia. Mimi na mvuto kwa kila mtu. Ndio maana naitwa Somanda mwenye mvuto kwa sababu navutia kwa kila engo.
Mvuto wako upo kwenye kazi zako za mziki au kwenye vitu vingine unless?
Mvuto wangu kwa kila eneo, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye muziki, kwenye kila kitu.
Hapo hapo before unafanya intro umesema kwamba babu yako amekulizisha mikoba. Mikoba gani wewe alokulizisha babu yako?
Mikoba ya mizimu mzee wangu. Mikoba ya mizimu ya kujiweka gado, ya kufanya maisha yangu yaende yasonge, ndo kama kawaida babu amefanya, hamna cha kunitupia jini wala nini, kazi zinasonga tu mzee wangu.
Hiyo mizimu gani wewe unayomaanisha?
Ya mababu ambao vijana wengine wanaisahau, wanasafiri kutoka vijijini kwao, wakija mjini hawakumbuki kurudi nyumbani, ndio maana mafanikio yanakuwa magumu sana. So inakuwa vyepesi hata kuchezewa na mtu yoyote, nyota yako ikatembea.
Hebu nitajie mfano ya kijana ambaye alisahau mizimu na sasa hivi mafanikio yake yamekaa wrong.
Na kijana mwingine hata kwenye generation ya mziki wapo wengi. Yupo Rich Mavoko. Sasa hivi unamuona Rich Mavoko ana kiki kama zamani? Ina maana hana mvuto tayari, watu washachukua nyota yake wanaifanyia kazi, yeye ametulia tu. Ila nyota yake kurudi Rich Mavoko mpaka afanye kazi na mimi.
Kwa nataka kuniambia ili Rich Mavoko atoke sasa hivi ni lazima afanye kazi na wewe.
Yes, afanye kazi yangu moja tu na mimi. Tukifanya naye mimi kazi moja lazima arudi kwenye piki. Kwa sababu gani? Mimi tukishafanya ngoma moja lazima nimchukue nimpeleke nyumbani kwetu Simiyu, kwenye kijiji kimoja kinaitwa Gamboshi, kijiji ambacho kinaonyesha majumba ya kawaida mchana, lakini usiku kuna magorofa kama haya, magari madogo yanatembea hivyo mzee wangu yani.
Umesema kwamba Rich Mavoko ili atoke inatakiwa afanye project na wewe. Hemu hapa huenda meneja anakusikiliza Rich Mavoko, lakini pia huenda mwenyewe Rich Mavoko anakuangalia sasa hivi. Hemu mwambie chochote sasa hivi hapa.
Rich Mavoko mimi namshauri kwamba Rich Mavoko sasa hivi wewe tulia, nyota yako washaifanyia watu manduva, lakini inaweza kurudi kwa muda wowote. Ambao ukinisikiliza mimi, ukifuata ushauri wangu, wewe nione mimi tufanye collab moja tu, alafu nikuchukue tuondoke zetu twende Simiyu katika mji mmoja ambao unaitwa Gamboshi. Eh bana, lazima Rich Mavoko kirudi, sio Rich Mavoko yule.
Unataka kuniambia kuna watu walibeba nyota ya Rich Mavoko?
Ya Rich Mavoko kachezewa mzee wangu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Vijana wengi wanakuwa na siri. Mbona Dulla Makabila huwa anasema live kwamba yeye anatumia ndumba na nini. Unaona, angalia kwenye hii nani ambao wamevutana sana na Haji Manara. Mwisho wa siku Dulla Makabila alitumiwa njiwa, akatumiwa nani paka mweusi, lakini Dulla Makabila alimkamata yule paka namna hii na njiwa akamshika hivi. Angekuwa tu mtu wa kawaida asiyetumia ndumba, alikuwa anaondoka yule. Hata wewe ukipewa sasa hivi unaondoka mzee wangu. Kwa hiyo lazima tusogee kwenye hizo engo, tuzifanyie kazi, tujikinge na tusonge mbele. Watu ni wabaya, hata wewe hawapendi ufanikiwe bwana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yule njiwa ambao tulimuona pale alitumwa na Haji Manara.
Yule ametumwa kweli kweli, tena ametumwa na Haji. Wewe unamchezea Haji Manara wewe. Angekuwa Dulla mdogo msingemuona sasa hivi.
Unataka kudua Dulla ana kitu chake cha tofauti mpaka wewe unamuongelea kiasi hicho.
Dulla yuko vizuri na nimsema kweli, kwa sababu Dulla kila kitu anakiwekaga wazi. Hata kipindi kila anachukua tuzo alisema yeye anatumia mitishamba na aliongea pale watu walicheka, lakini yule anaenzi tamaduni zetu. Tamaduni zetu ndio hizo. Zamani mababu zetu walikuwa na sali kwa kuchinja mbuzi, kuchinja nini, wanatoa kafara, wanaomba mvua inanyesha. Sasa hivi mnadanganywa, mambo mengi yamekuwa, mambo yanapotea, majanga yanatokea kwa sababu hatufuati tamaduni zetu. Na maana kuna vitu vingi vinajitokeza tu.
Unataka kuniambia kwamba Dulla Makabila anarudi sana kijijini kwenda kufanya tamaduni.
Yeah, hilo ndo jibu. Na Dulla Makabila kushuka sio leo wala kesho, kwa sababu anajali sana tamaduni.
Kwa tamaduni ndo zinafanya wasanii wote sasa hivi wanaiti.
Yes, wanahiti. Angalia mzee mwenzangu, angalia nani Konde Boy alienda wapi kwao Mtwara kule, akachinja mbuzi.
Unafikiri pale alikuwa anachinja mbuzi kumwaga damu, alikuwa anamwaga kwa sababu gani? Anatengeneza kafara ili maisha yake yaende.
Kwa nataka kuniambia hata hizi hit song wanazozifanya, matuzo aliyoyapata yale matatu ya AAUSA, unataka kuniambia ni kutokana na hizo tamaduni anazozifanya?
Lazima ufanye tamaduni. Zile ndo tamaduni wanazozifanya sasa. Yaani pale kuna mchezo unafanyika ambao wewe huwezi kuuona. Watu wanaofanya, tunaoweza kuona ni sisi ambao tuna kinga zile, tumewekwa vizuri. Unajua sisi iko hivi, kwetu ukiona kwamba una talent, yaani unachukuliwa pale pale na mababu. Wanakuweka pale, cha kufanya pale wanakutunza kwanza wewe, wanakuweka, wanakunuia, wanakuwekea kinga ili hata mtu yeyote akija kuchukua nyota yako. Mimi hamna mtu wa kunichukulia nyota. Ukichukua nyota yangu na ya kwako inakuja kwangu.
Hebu nitajie baadhi ya wasanii ambao wanahisi kabisa wanafuata hizo tamaduni.
Wanaofuata ni wasanii wengi sana wakubwa. Wakubwa wanafuata.
Tajie watano.
Wote walioko kwenye piki wanafuata hizo issue. Kwa mfano kwamba unajua unamuona kwa mfano kama Diamond. Diamond ni mtu mzuri sana, anafuata tamaduni. Na ndio maana unakuta Diamond anasaidia kila mtu. Kwa sababu ukifuata tamaduni lazima utakuwa mtu wa kusaidia na utakuwa mpore, kwa sababu mizimu ili fly lazima usaidie watu wachache wanaokuzunguka, wanaopata tabu, wanafanyaje, wewe unasaidia. Na ndio maana Mondi wanamtukana sana, lakini amenyoka mzee, na yule anaendelea tu kusonga juu, kwa sababu yule anaenzi sana tamaduni.
Alikiba naye.
Ushaona mkononi hapa alikuwa anavaa pete? Hujawahi kuona Alikiba amevaa pete hapa?
Shai kuona.
Jiongezeni sasa. Hamna msanii asiyetumia ndumba blaza. Sema ni waongo tu.
Kwani pete mbona hata Rich Mavoko shai kuvaa?
Sio Rich Mavoko anavaa pete za kawaida. Kuna pete kivalio kiona unaona kabisa hii ina kitu. Nikwambie kwamba ipo siku wasanii wataanza kusema ukweli kama walivyoanza kusema ukweli sasa hivi kwamba hii ni nyimbo niliandikiwa, hii niliandikiwa. Ina maana zamani hata kuandikiwa hivi wanasema ukweli kwamba hii ngoma nimeandikiwa na fulani, hii ngoma niliandikiwa na fulani. Wameshaona jambo la kawaida. Na tunakoelekea watakuwa wanasema kama Dulla Makabila au kama ninavyosema mimi Somanda kutoka Simiyu, mtoto wa chief.
Hivi utamaduni unaozungumzia hapo ni kwamba huo wa kusaidia watu kama anaofanya Diamond, au kuna utamaduni gani wewe ambao unaumaanisha hapo kati?
Mizizi baba, mizizi. Hapa nilipo niko fiti. Na au nikuonyeshe mzizi mmoja.
Naona chale.
Hizo kinga baba, unauona huo mzizi huu, unaujua huu? Niguse uone. Hapa niko vizuri.
Hem tuoneshe.
Huu hapo. Unaujua huo mzizi? Hatari.
Onyesha kwenye kamera bwana.
Huu hapa mzizi unaujua huu? Hatari. Niguse uone. Niko fiti. Yaani ukiwa unatembea na ndumba mzee wangu unakuwa fiti. Unakuwa fiti. Hata hapa niko fiti. Kitu hichi hapa. Aniguse mjinga yoyote. Mimi ndo mtoto wa Kisukuma bwana. Nafanya mziki na ndumba pia.
Hatari.
Mziki bila ndumba huendi brother. Kwa sababu watu wenye vijicho ni wengi sana. Mimi nimetoka mkoa kuja kufanya mziki mjini. Najua. Na ndio maana mababu nilipoondoka tu wakanikabidhi hapa kitu. Hii inaitwa kaniki. Usinione niko nayo hivi, hamna wa kunigusa. Jini yoyote asogei. Kwa sababu wanajua kwamba tukienda pale tunateketea. Tufanyeni mziki. Na mimi nakuhakikishia sasa hivi ni mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa pili.
Wa pili.
Mwezi wa pili 2024. Natoa ngoma hivi karibuni. Mimi naenda kuwa pale. Ipo siku makamera yote yatanizunguka mimi nakwambia.
Unataka kuniambia kwamba ngoma ambayo utatoa wewe kama Diamond akiwa bado yupo trending namba 1 na ngoma yake ya Mapozi, utamtoa pale juu?
Diamond suko pale juu. Yaani tunakoelekea sasa. Nikishaachia ngoma mimi mtoto wa Kisukuma, ngoma yangu mimi. Pale Mondi, jini la Mondi, jini langu lile pale.
Majini.
Tunakutana pale. Jini la Mondi lile, jini langu lile pale. Baada ya hapo mzee wangu, ngoja nikwambie, baada ya miaka kadhaa, jini la Mondi, fyu, jini langu linakuwa juu. Maisha yanaendelea. Mondi atabaki kuwa mfanyabiashara baadaye. Unafikiri atafanya mziki siku zote? Yule amepiga hatua, amefanya, amesaidia watu wengine. Hivyo itafikia baada ya miaka 10, yule lazima atulie, apumzike, alee familia, aendelee kusaidia watu wengine na kusimamia makampuni. Kwa hiyo jini langu ndio litakuwa pale.
Unataka kuniambia wasanii wanatumia majini?
Yes, wanatumia dawa. Yaani mimi nakwambia ninao, kwa sababu mimi nawaona na jicho jingine la ziada.
Wewe una udhibitisho gani?
Mimi na uwezo wa kuona kitu kingine. Mimi nikisema wewe hapo ulipo hauna kitu. Wewe ni mwepesi kishenzi. Yaani wewe ni mwepesi mwandishi na alishika kamera nyie wote wepesi.
Kwani unasema hivi?
Ni wepesi na waona. Wewe hujioni, macho yako wewe ni ya kuonea ugali na dagaa. Ukitembea saa 8 wewe ukapewa uwezo au ukapewa huu mzizi saa 8 ufiki kwenu.
Mimi natembea na neno la Mungu lakini.
Yaani ufiki kwenu ukitembea ukapewa hivi ukaguswa hivi ili uone vinavyotendeka hapa barabarani, ufiki kwenu.
Kwa nataka kuniambia hizo nguvu zenu na nguvu za Mungu, nguvu zenu zipo juu
Nikuulize swali, mti ulitengenezwa na nani?
na Mungu.
Sasa utumie mti wako, mti wa Mungu. Mungu alisema kwamba katawaleni vyote hivyo vitu vya kwenu. Mbaya kumuua mtu tu. Na kuwafanya kama watu vile unamnyang'anya nyota, unamchafua nyota yake kama hivyo, ni mbaya hizo.
Kwa hiyo wewe ni mchawi.
Ah, mimi mchawi kweli mzee wangu.
Mchawi.
Ila mchawi wa maendeleo.
Wizard.
Yes sir, wizard kabisa, konki konki.
Una majini mangapi?
Mengi tu. Hapa nilipo na majini kama 10 hivi.
Oh my God. Sasa nataka uniambie kitu kimoja hapo hapo. Hayo majini yako ulionayo yanakusaidiaje? Na kati tunaona kabisa bado yani huna trending, huna project ambazo zimeenda viral. Hatujaona mafanikio yako, tumia kubeti.
Hata mpaka kunihoji hapa ni majini yangu yamekusimamisha.
Acha.
Ndio maana unanihoji. Jini langu nilikwambia leo utamhoji Somanda, utamuuliza hiki na hiki jini hilo. Na huu ndio mwanzo.
Kwa hapa jini limenivaa.
Limekuvaa hapo linakuwa wewe ndio linakuongoza. Yaani wewe ndio linakuongoza jini langu. Muulize hivi Somanda. Unaniuliza. Mimi nakupa.
Naongozwa na Roho Mtakatifu.
Jini langu ndio linakuongoza, ndio maana mimi natoa na madini hapa kuelimisha watu ili wajue. Na wana Simiyu, mimi Simiyu iko mabegani. Simiyu iko mabegani.
Mabegani.
Hapa karibuni na achia ngoma. Mimi huko vijijini huko mimi nafanya show chaka tu chaka.
Chaka tu Chaka alikuwa anafanya Rich Mavoko hizo.
Hiyo ndio iliniuma, ndio maana nataka nimsaidie nifanye naye collab moja ili nimrudishe.
Kwa nataka kuniambia collaboration yako itamrudisha Rich Mavoko kwenye top.
Brother, collab yangu ndio itamrudisha Rich Mavoko. Kama haamini aje na huyo kaka yake tukae tuandikishane mikataba halafu tufanye ngoma. Asiporudi ila afuate masharti yangu.
Tukuite mbwa umekaa pale.
Asiporudi mniite mbwa au nikae barabarani gari lije linigonge nife. Asiporudi.
Anakutazama Rich Mavoko.
Ndio, asiporudi gari nigonge mimi nife. Rich Mavoko atarudi na atakuwa anapiga show akifanya hivi watu oya oya. Nyote itarudi. Maana ni mvuto tu pale. Tunamuosha dawa za mvuto, tunamfunika, tunaweka dude pale, anapikwa, akipikwa kwenye pipa yule, akitoka mle kwenye pipa. Mpya.
Kwa kuna mapipa yenu nyie mnapika watu.
Yes, Gambos yapo.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.